Vijana wa kizazi cha Gen Z wakizidi kushikilia kuwepo kwa maandamano ya kila Jumanne na Alhamisi nchini, Muungano wa Wahubiri na Maimamu katika kaunti ya Kajiado umetoa wito kwa vijana hao kutoa nafasi ya mazungumzo. Kwa mujibu wa viongozi hao wa kidini, taifa linaelekea pabaya. Robert Masai na mengi zaidi kutoka Kajiado.
Kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Kajiado, viongozi hao wa kidini wanasema maji sasa yanaendelea kuzidi unga, wakieleza hofu yao ya kuendelea kushuhudiwa kwa uharibifu na hata maafa humu nchini.
Na kwa watoto wenzetu ambao kwamba wamekuja na hii harakati, mumefanya kitu cha maana sana. Mumemkumbusha rais na rais amekumbuka kwamba kweli alikuwa na majukumu afaa kuyatekeleza.
Kwa sababu nchi imesimama sasa, imesimama, biashara zimesimama, watu hawafanyi kazi sasa, na kwa hivyo tunawaomba ya kwamba tuangalie vile ambavyo mtakubali mazungumzo yafanyike sasa.
Wanasema Rais William Ruto tayari amewapa sikio kwa kusikiliza matakwa yao na sasa kuna haja ya kumpa muda alainishe serikali yake.
Kuna verse tunaona mnatumia sana mkiandamana, "Zakayo, Zakayo shuka." Na ukweli ya mambo, ile verse inasema ya kwamba na Yesu alipomwambia Zakayo ashuke na Zakayo akashuka, vitu mbili ilifanyika. Ya kwanza, ilipatikana furaha kwa nyumba ya Zakayo, na Zakayo pia alirudisha deni ya watu siku ile. Kama Ruto amekubali maneno yenu ya kusema Zakayo shuka, akaachana na ile finance bill, akaachana na mambo mengi ili aweze kuwasikiza. Sisi kama watumishi wa Mungu leo tunaomba basi musikizane na yeye ili basi mulete furaha kwa nchi hii, maana maandamano ya kila siku, watu kufa, mambo ya watu kuharibiwa, sasa inaenda zaidi ya ile maono mliye naye.
Kwa hivyo mimi ningeomba wakati kama huu, hilo dialogue tuchukue hiyo andiko Isaia 1:18 ya kwamba sasa Kenya ni wakati wa kusemezana pamoja kama taifa.
Hata hivyo, wamemtaka Rais William Ruto pia kuwasikiliza vijana hao, hususan kwa kuwapa nafasi mbalimbali za uongozi.
Kama hii appointment ya wale mawaziri pengine imeleta tatizo, unaweza tu kuwa drop basi na inua wengine ili mazungumzo yaendelee na nchi iwe na amani. Tunataka nchi ya amani.
Lakini tungewasihi tu, maana nyinyi ni vijana wetu, tuko na nyinyi makanisani, muko katika misikiti, muko kila mahali. Musikize tu ili tuweze kuleta taifa letu pamoja na tuwe na hilo zungumzo ya kuleta taifa letu pamoja.
Kauli ya viongozi hao wa kidini inajiri wakati maandamano haya yanazidi kutatiza shughuli mbalimbali. Kwa mfano, katika kaunti ya Kajiado, miji ya Rongai na Kitengela imeshuhudia biashara nyingi kufungwa. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.